Hivi wewe nikukanye mara ngapi kuhusu Po? Na kuona tu. Yaani unamnyemelea kila kona, yaani kila anapoenda naona unajitahidi kuwepo. Nikuambie mara ngapi ili unielewe kwamba yule ni boyfriend wangu? Jamani, mi na Po hakuna chochote kinachoendelea. Huwa ananisaidiaga tu mambo ya darasani, lakini hakuna kingine chochote. Wasiwasi wako tu. Tafadhali usinihisi hivyo Kalunde. Mi siwezi kufanya jambo kama hilo, ili hali najua kwamba yule ni boyfriend wako. Huwa ananifundisha yale ambayo nashindwa kuyaelewa darasani. Eti anakufundisha yale ambayo huelewi darasani. Kwa hiyo Po wangu tu ndo umemwona wa kukufundisha? Umekosa watu wengine wa kukufundisha? Si tupo wanafunzi wengi tu pale darasani. Kwa nini usimchague mtu mwingine? Wewe najua unachomendea pale na nitakunyoosha tu. Hapana Suzi, wewe umenielewa tu vibaya. Mi nakuambia kabisa hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na Po. Wewe, hebu tulie huko. Tena usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa, nakuambiaje leo lazima nikunyooshe. Suzi, unanionea bure mimi na sitamani kabisa mashetani yangu yapande, naomba uondoke. Mashetani gani wewe? Nimekwambia leo lazima unyooke, kwa hiyo tulia, kaa kwa utuo nikuonyeshe.
Leo kuna taarifa za kusikitisha kidogo. Ni kuhusu yule mwanafunzi mwenzenu ambaye anatambulika kwa jina la Aisha, na natumaini kila mmoja alikuwa anamfahamu kwa sababu alikuwa anasoma darasa hili, ni mwanafunzi mwenzenu. Sasa kuna taarifa mbaya sana ambazo nitawapa kuhusiana na mwanafunzi huyo. Okay, tusikilizane sasa. Taarifa ni kwamba mwili wa Aisha umekutwa katika korido ukiwa umelazwa chini akiwa tayari amepoteza maisha na akionekana akivuja damu nyingi sana puani pamoja na mdomoni. Na mpaka sasa hakuna ambaye amefanikiwa kujua chanzo cha kifo cha binti huyu. Lakini sisi na mkuu wenu wa shule tumekaa tukajadili jambo hili lina ukubwa, na tumeamua kwamba mtakaa nyumbani kwa siku 3 ili jambo hili liweze kuchunguzwa kwa umakini zaidi, walau tuweze kubaini ni nini chanzo cha kifo cha binti huyu. Kwa hiyo kuanzia sasa mtaondoka ili mpishe zoezi hili liweze kuendelea.
Jamani, Aisha kakutwa na nini tena? Bosi wangu, naomba usiwe na wasiwasi. Hiyo hela lazima nitailipa wiki ijayo. Najua nimepitiliza siku, lakini ilo swali la kunitolea vitu nje itakuwa sio nzuri kwa kweli. Naomba mnivumilie kidogo tu, hela yote nitaileta.
We mama, tumekuvumilia kwa muda mrefu sana, lakini bado naona kama unafanya masiara na kampuni. Wakati umekuja ofisini kwetu ulikuja kwa adabu zote na tulikupa karatasi zile ulisoma na ukaridhia kila kitu. Lakini ona sasa ni wiki 2 zimepita, afu bado unaanza kuniletea longolongo. Mimi nitatoka na vitu vyako hapa. Haya mambo ya wiki ijayo hayo mimi siyaelewi hata kidogo. Muda ushapita na pale ulisaini kwamba usingepitisha siku hata moja. Sasa inakuwaje tena?
Hapana, sio hivyo mkuu. Kiukweli mambo yangu hayajaenda vizuri tu, mimi ningekuwa nimeshaileta. Naomba unielewe, sifanyi makusudi, ni kwamba nimekwama kweli.
Hilo swala la kukwama sisi hatulielewi. Nilichosema kama umekwama basi mimi nitaondoka na vitu vyako hapo. Utakapopata pesa yetu utaleta ofisini na utaondoka na vitu vyako. Tofauti na hapo sina mjadala.
Sasa bosi wangu, itakuwaje ukichukua vitu vya humu ndani wakati mume wangu hajui hili swala? Tafadhali niongezee muda kidogo tu, mimi nitakamilisha.
Hayo mimi hayanihusu, lazima nifanye kazi yangu.
Binti yangu, imekuwaje umerudi shuleni saa hizi na kati muda bado kabisa? Sasa hivi saa 4 tu, imekuwaje umerudi sasa hivi? Mama, kuna jambo moja linanisumbua sana na nimekuja ili wewe uweze kunieleza ukweli wa jambo hili. Kwa hiyo mama, huyo baba inabidi atoke nje ili tuweze kuongea private.
We mtoto, hebu shika adabu yako. Yaani umekuja hapa hujanisalimia alafu bado unatoa amri mimi nitoke nje. We kama nani hapa? Ina maana una mamlaka kuliko mama yako? Watoto wa siku hizi bwana.
Ehe, niambie, bado unatamani kubaki au utaondoka?
Hapo kwa shepu gani nibaki hapa? Kwanza hata deni la mama yako nadhani nimemsamehe. Sitarudi tena katika nyumba hii. Kama mambo yenyewe ndo haya, siwezi kanyaga tena.
तू है मेरा ये संसार।
Kuna jambo moja linanitatiza sana, na ukiangalia Mama Kalunde hataki kabisa kumtoa binti yake kafara. Ni muda mrefu sana tumemsisitiza kuhusu hili jambo, lakini bado analeta ubishi. Ukiangalia ni kweli tunahitaji damu kwa ajili ya kuongeza na kuimarisha nguvu zetu, lakini amekuwa mgumu sana kuelewa jambo hili. Sasa nataka tufanye jambo moja, hata kama atakuwa hataki, lazima binti yake atolewe, apende asipende, tutamchukua kinguvu na kafara itafanyika. Hiyo kazi nataka nikukabidhi wewe,
Ni kweli kabisa mkuu usemayo. Yaani mama Kalunde amekuwa mbishi sana kumleta binti yake hapa, wakati yeye anafurahia kunywa damu za watoto wengine, lakini kumleta binti yake imekuwa ngumu sana. Na ninafurahi sana kwa sababu hii kazi umenikabidhi mimi. Nitahakikisha huyo mtoto namleta hapa. Lazima tumtoe kafara, lazima tuongeze nguvu zetu. Haijalishi huyo mama yake atasema nini, lakini nakuahidi mkuu, nitamleta kwa wakati, hata usihofu.
na mi nakuamini sana, ndio maana nimekukabidhi hii kazi na naamini kabisa utaifanya kwa wakati. Hakikisha huyo binti analetwa hapa, lazima atolewe kafara.